Yes, naam, mpenzi mtazamaji wa Masanja TV, kama ilivyokuwa ada, tuna jambo kubwa ambalo linakuja mbele yetu. Jambo hilo ni anniversary. Tuna anniversary siku ya Jumapili, na leo tumekuja kanisani kuona vile maandalizi yanavyofanyika na vile watu walivyojiandaa kwa ajili ya siku hii special. Hili ndo kanisa la Bishop Emmanuel Mgaya, kama unavyoona yuko yeye na mke wake kwenye hili banko zuri kabisa. Mambo ni moto, mambo ni fire, lakini pia ili tukio anasema kutakuwa na waimbaji wengi sana kama vile Bella Kombo, Zolavo, lakini kama sijakosea Kibonge wa Yesu atakuwepo pale ndani akifanya mambo makubwa sana. Si hivyo tu, kuna kwaya ndani ya kanisa hili, kuna Feel Free Choir, kuna Free Voice Choir, lakini kuna waimbaji wa ndani ya kanisa ambao pia wapo. Kama wewe ndo kwanza umefungua, umeingia kwenye peji yetu ya Masanja TV, tafadhali usiondoke, mambo ni mazuri, mambo ni bam bam. Kama unavyoona mabanko tayari yako tayari kwa ajili ya kufanya maandalizi, nini yanaendelea. Vijana wako hapa kwa ajili ya kushuhudia tukio kubwa la siku hiyo. Hebu nataka nipige nao story mbili tatu. Kaka, habari?
Salama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Gabriel Ayubu.
Okay, Jumapili tuna anniversary ya miaka 4. Je, wewe umeipokeaje?
Nimepokea kwa mwitikio mkubwa sana na nimejipanga.
Umejipanga? Tunatamani kujua wewe ni mwimbaji au ni mpigaji.
Okay, mimi ni pianist, mpiga piano.
Kwa siku tujiandae kupewa vipande vya moto sana.
Tena sana. Get ready.
Okay. Karibu kaka, unaitwa nani?
Asante, mimi naitwa Joseph Smith. Yes.
Unatokea wapi?
Mimi natokea Mbezi Beach Makonde.
Watu kutoka Mbezi Beach wako kwa ajili ya maandalizi, unaweza ukaona. Kaka, unajisikiaje kusikia kwamba kanisa la Feel Free Church linatimiza miaka 4? Wewe kwako unaionaje?
Kwanza najisikia vizuri sana na nampongeza sana Bishop na Mama Bishop Masanja kwa hatua hii kubwa, na si jambo dogo, lakini pia nimelipokea kwa ukubwa na tupo katika maandalizi, naamini itafanyika kwa ukubwa wake.
Unamwambiaje kijana ambaye yuko nyumbani wakati huu anawaza Jumapili nitaenda wapi? Unamwambiaje? Hebu mkaribishe kijana ambaye hajui mtoko wake ataupeleka wapi. Hebu ongea naye.
Okay, mimi niongee na kijana ambaye Jumapili hana mtoko, na hata kama ana mtoko ila si wa maana, basi mtoko wa maana uko hapa Free Feel Church kwa Bishop Masanja. Karibu sana, usilale nyumbani.
Tutakuwa na chakula, makuku, mang'ombe. Hebu waambie Watanzania, kuna mtu najua amezoea kulipia, kutoa, hiyo siku hakuna kiingilio. Hebu mwambie huyo mtu ajiandae, aje na ndizi au aje na stiki.
Yeye ni mshauri tu kwamba akishe kwamba asile asubuhi wala asile mchana, aje hapa atakutana na vyote, na chakula kizuri kitakuwepo kwa ajili yake na huduma nzuri ikiwemo pia ya kiroho. Baba yetu amejipanga na atatuhudumia kiroho na kimwili pia.
Asante sana mtazamaji wa Masanja TV, nipende kukushukuru sana na kuendelea kukwambia mambo mazuri yanaendelea. So far tumepata confirmation kutoka kwa waimbaji mbalimbali. Bella Kombo atakuwepo, Zolavo ndani ya nyumba, Kibonge wa Yesu, Esther Dennis, Blessing Singers, Josephat Paul. Waimbaji ni wengi sana ambao wamejiandaa kukuhudumia. Pinela Justin atakuwepo. Kama mnavyoona maandalizi ndio hivi yanaendelea, lakini tunaona vijana wako poa. Kuna mchungaji wetu hapa anaitwa Pastor Michael. Pastor Michael, tunatamani kusikia mawili matatu kutoka kwako. We ni mtaalamu wa mambo ya media. Tunatamani bwana, kuna mtu yuko nyumbani anatamani at least kukusikia nini ambacho kimepangwa siku ya Jumapili hii.
Kilichopangwa siku ya Jumapili hii ni kitu kikubwa sana. Cha muhimu kwamba anayenisikiliza kupitia Masanja TV ajiandae kuenjoy, kwa sababu ameandaliwa kwanza chakula, ameandaliwa kila kitu, ni yeye tu kuburudika. Ya kwangu ni hayo tu.
Lakini pia kuna watu wanajiuliza imewezekanaje Masanja anafanya sherehe kila mwaka? Yani what is so special? Kwa nini anafanya sherehe kila mwaka?
What is so special ni kwamba unapokuwa una kitu every inapofika baada ya miaka fulani, ni ile ni kumbukizo la kwamba ili kitu kiki kitu yani kwamba kinaendelea. Kile kitu kinakupa hata we nguvu, kinakupa nguvu na pia kuwaonesha watu wanaokuzunguka kwamba uko serious na kitu unachokiendea. Kwa hiyo hapa Kupitia hili jambo ninasema kwamba Masanja yuko serious na Mungu wake. Ni mtumishi anayemtafuta Mungu, ni mtumishi ambaye yuko serious katika kumtafuta Mungu, kwa sababu angekuwa sio mtumishi anayemtafuta Mungu mpaka leo ingekuwa wapi? Angekuwa hayupo. But mpaka leo huu ni mwaka wa nne, mwaka wa nne na amekomaa mpaka leo hii. It is not simple thing. Ni kitu kikubwa mno sana.
So kama anavyotuambia, anaitwa Pastor Michael, anakuambia kwamba kufika miaka 4 sio jambo dogo. Watu wengi wameanzisha makanisa mwaka mmoja tu, lakini kanisa limekufa, ila Masanja anafanya anniversary ya miaka 4. Hili ni jambo la kumshukuru Mungu. Niko na kijana mwingine hapa natamani kuongea mawili matatu. Kijana, unajisikiaje kusikia kwamba tuna tukio kubwa siku ya Jumapili?
Kwa kweli yani ninavyojisikia ni kama nimelala maskini nimeamka tajiri. Yani najisikia vizuri sana maana ni siku ambazo tunakuwa tunazisubiri. Unajua ni tukio ambalo ni mwaka mpaka mwaka. Kwa sasa unapoingia kwenye mwaka mwingine yani ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kweli, tunafurahi sana.
Tumesikia kutakuwa na chakula. Je, kuna kiingilio?
Kiingilio hamna, kiingilio hamna. Yani sisi una mambo madogo madogo kama ya chakula kwa sababu yani bishop ndo kwanza huo mchele analima wenyewe. Umeona? Au ng'ombe au ng'oo au wa vinguti pale au ni majirani zetu tu pale. Kwa hiyo tunachukua tu nyama, yani ni jambo dogo tu ng'ombe kumwangusha ng'ombe wawili watatu hapa ndani ya kanisa ni jambo madogo sana kwa sababu hili ni kanisa kubwa na hapa ni makao makuu. Kwa hiyo kwa kweli jinsi ambavyo ninavyomfahamu, kwanza unajua mimi namfahamu katika aina tatu ya tofauti. Tofauti na watu wengine. Unajua ukisema Masanja kuna wengine wanamjua kwa aina moja. Mimi namjua kwa aina tatu. Mimi namjua kwenye Masanja umomo kuna Emmanuel Mgaya, kwenye Masanja umomo kuna mkandamizaji, alafu kwenye Masanja umomo kuna mtumishi wa Mungu. Umeona? Kwa hiyo kuna sehemu anakuwa Emmanuel Mgaya ambao ndo mkandamizaji huko. Hivi nimechanganya. Kuna sehemu anakuwa Masanja mkandamizaji, alafu kuna sehemu anakuwa Emmanuel Mgaya, alafu kuna sehemu anakuwa mtumishi wa Mungu. Sasa hizo ni sehemu tofauti tofauti. Sasa tukija kwenye Emmanuel Mgaya ndo unaona kama kwenye mamialiko ya serikali nini, kule anaenda kwa jina ya kitambulisho cha nini Emmanuel Mgaya, ndo anatambulika pale.
Masanja anakuwa kwenye wakati gani?
Masanja ndo ukienda kwenye comedy huko. Umeona?
Na mtumishi wa Mungu?
Mtumishi wa Mungu sasa ukija kanisani sasa huko. Umeona, ukija kanisani huko ni mtumishi wa Mungu ambaye Mungu anamtumia kwa viwango vya juu sana. Yaani sijui nisemeje kwa watu ambao hawana, yani ungekuwa na nani ile kitu ungelibalalua hapa ili moyo ujielezee wenyewe jinsi ambavyo unavyomfahamu akiwa madhabahuni. Ni mtu mwingine wa tofauti kabisa. Ni mtu mwingine wa tofauti kabisa na tofauti na unavyomuona kwenye comedy nini. Kwa hiyo akiwa kwenye comedy anakuwa kwenye comedy, akiwa madhabahuni anakuwa madhabahuni. Yani Mungu anamtumia kwa aina tofauti sana. Kwa hiyo tunabarikiwa sana.
Unawaambiaje watu ambao wanamchukulia Masanja kama comedian, yani wanashindwa kuelewa inawezekanaje kweli Masanja akawa bishop anaongoza watu na anafanya anniversary ya miaka 4? Unawazungumziaje watu kama hao ambao hawamwamini, wanaona tu amekuja kupiga hela? Hebu ongea na vijana wawili watatu. Inawezekana kuna mtu anatamani kuja kusali lakini babake anamwambia usiende, huyo mpigaji tu.
Cha kwanza kama wanaona kufungua kanisa ni kitu rahisi, wafungue na wao wapige hela. Kama wanaona ni fursa yani kufungua kupiga hela. Hasa mimi si ni mtu wake wa karibu. Mimi si ungeona na mwenyewe nimefungua kanisa. Kama kuna kupiga hela kwenye kanisa, ningefungua kanisa mwenyewe sasa, mwanao kashanifundisha aina ya kutafuta hela ni kufungua kanisa, na mwenyewe nilikuwa nishafungua kanisa napiga hela. Lakini ndugu yangu, huduma ni kitu kingine cha tofauti kabisa. Huduma ni kitu ambacho Mungu anaweka ndani yako. Yaani Mungu akikuita kwenye namna fulani, mimi sijaitwa kwenye namna ya uchungaji, yani sijaitwa kwenye namna ya kusema madhabahu ni kuchunga watu. Hiyo ni neema tofauti ambayo Mungu anampa mtu. Mimi hiyo neema sina. Kwa sababu yani mimi ukinipa mshirika akija na nani, akija akianza kuzingua. Kwa sababu unajua yani mchungaji kama ukiwa unafuga mifugo, yani kuna mbuzi, kuna ng'ombe, kuna washirika wengine wanakuwa kama mbuzi, wengine ng'ombe, wengine paka, wengine mbwa. Sasa mbwa akianza kubweka bweka, wa, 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 mimi unamtia bakora. Sasa yeye hayo hiyo neema yeye anao ya kuwachunga, ya kuchunga, umeona? Kwa hiyo si wengine neema hiyo hatuna. So hao ambao wanamzungumzia kwa aina ya tofauti, Mimi cha kuwashauri kwanza waendelee kumzungumzia hivyo hivyo, kwa sababu yani wokovu ni wa mtu na Mungu, sio wa mtu na mtu. Kwa hiyo hajawaokokea wao. Yani yuko kwa ajili ya kutimiza kusudi la nani? Kusudi la Mungu. So hao wote ambao wanaongelea mambo nani, waendelee kumchukulia hivyo hivyo, lakini sisi ambao tuko tunaelewa kilichomo ndani yake, tunazidi kubarikiwa. Tuna hata wanavyochelewa asipoelewa, sisi tukazidi kubarikiwa. Basi namshukuru Mungu yetu, tusiwe wengi tunabanana, tunaminyana, endeleeni hivyo hivyo kumdisi mtu ili kusudi sisi tuzidi kubarikiwa.
Yes, kama ulivyosikia mawili matatu kutoka kwa rafiki wa karibu wa Pastor Emmanuel Mgaya, anasema waache tu waendelee kutomuelewa, sisi tunaomuelewa tunatosha. Lakini nikusisitize wewe ambaye bado unajiuliza Jumapili nitaenda wapi? Jumapili tuna anniversary ya kanisa hili la Bishop Emmanuel Mgaya, linaitwa Feel Free Church, liko Kinondoni karibu kabisa na ubalozi wa Ufaransa, lakini pia liko karibu na eneo la Leaders Club. Tutakuwa na ibada ya kumsifu na kumwabudu Mungu, lakini sio tu hapo, kuna waimbaji wengi watafika. Kitu kikubwa usisahau, kuna chakula. Tutakula vya mwilini, lakini pia tutakula vya rohoni. So uje umejiandaa, kama unaweza kubeba ndizi, beba Bible, beba stick, then you will celebrate. Thank you so much. This is Esther Dennis from Masanja TV. Okay, humu ndani sasa tunaingia tuone ndani maandalizi yakoje. Kama navyoweza kuambia, kanisa hili liko karibu kabisa na ubalozi wa Ufaransa, na kama unavyoona maandalizi yanaendelea. Hii ni madhabahu na leo bado hatujaanza kuipamba, lakini soon mtaanza kuona mabadiliko ndani ya hili kanisa. Tuko na praise team wakiwa wanafanya mazoezi kwa ajili ya tukio hilo kubwa linaloenda kufanyika siku ya Jumapili ndani ya kanisa la Feel Free Church. Vijana wamejipanga, lakini sio tu kujipanga kwa mazoezi, watu wanaomba, watu wanamuomba Mungu. Kwa wewe ambaye utakuja ukiwa na hitaji lolote, upokee muujiza wako. Kwa wewe ambaye utakuja ukiwa unaumwa, upokee muujiza wako. Kwa wewe ambaye utakuwa umekuja hauna amani, hauna tumaini, umekaa umeblock, you don't have any future, unawaza mwingine amekaa amekata tamaa, naomba nikuhakikishie, njoo kanisa la Feel Free Church siku ya Jumapili. Tuna ibada nzuri kabisa ambayo itakutoa tofauti. Hautaingia vile ulivyo na ukatoka vile ulivyo. Utaingia vile ulivyo, utatoka tofauti, kwa sababu Mungu yuko ndani yako. Hili ndo kanisa la Feel Free Church. As you can say, Pastor.